Okay guys, how are you? I hope you are doing okay. I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo nataka niwaletee kitu kizuri sana ambacho watazamaji wangu, wanafunzi wangu wengi sana wamekuwa wananiomba kwa muda mrefu niwafundishe jinsi gani ya kuagiza bidhaa kutoka China. Mtu akiwa anaongea afu anafanya hivyo manake anaonyesha msisitizo kwamba hiki kitu anachokiongea ni muhimu. Kwa hiyo naweza nikasemaje, hii ni short, ni kozi itakuwa ni bure bure kuanzia hapa ninapoenda mpaka nitakapoagiza bidhaa kutoka China, mpaka nitaonyesha jinsi gani ya kuagiza vile vitu ambavyo vinatakiwa, everything. Kwa hiyo vitu vingapi ambavyo nitahusika navyo? Nitahusika na masoko makubwa mawili. Soko la kwanza ni Alibaba and then soko la pili ni AliExpress. Na sehemu zote nitaweka na nitatoa utofauti kati ya Alibaba na AliExpress, and then nitatengeneza video moja ya AliExpress unaagizaje bidhaa and then Alibaba nayo. Baada ya hapo, kitu ambacho kitakuja kufuata baada ya hapo ni kitu kimoja. Ni kwamba nitatoa pros and cons, faida na hasara ya sehemu zote mbili, and then jinsi ya wewe kutengeneza, tunaweza tukasemaje? Okay, kuna baadhi ya bidhaa ambazo nitaziagiza. Kwa mfano nguo haitokuwa kwenye hii free. Kingine electronics itakuwepo free. Kuna nguo, kuna vipodozi haitakuwa free, na manufacturing. Hii in short kwa mfano kama mtu atakayehitaji, kuna wale watu ambao wana mahitaji mikubwa, labda wanahitaji mashine kutoka nje na nini na nini. Hii sehemu haitokuwepo kwenye part ya free wala paid. Paid nitaonyesha kidogo, lakini kama utahitaji zaidi maana yake utani contact mimi mwenyewe nikutengenezee video maalum, kwa sababu kuagiza vifaa vya viwandani, yani tuseme kama kuagiza machinery zenyewe kidogo zinakuwa tofauti, jinsi ya uagizaji wake kidogo unakuwa tofauti. Yes, ni vile vile, lakini kuna baadhi ya steps inabidi ufollow. Kwa hiyo kama wewe utahitaji mashine na bidhaa zile za mashine ambazo unahitaji zikufikie, inabidi hivyo vitu tofauti. Nikizungumzia mashine namaanisha zile mashine kubwa za viwandani. Kwa mfano unataka kuagiza mashine ya kutengenezea mapombe, bia, labda mashine zile kubwa za kushona, mashine za viwandani, labda unataka kuleta zile labda generator zile za custom made, yani ambazo zina baadhi ya vitu. Wewe ukitaka kuagiza treni kama tulivyoagiza sisi treni yetu kutoka Korea. Kwa hiyo hivyo ni sehemu tofauti kidogo. Kama utahitaji hivyo utani contact moja kwa moja ili niweze kusaidia kwenye hilo swala. Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza, huyu jamaa anafundisha hivi vitu kwa nini? Guys, mimi nimefanya biashara mtandaoni kuagiza vitu kuuza nchi tofauti tofauti toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2000 na almost 20, 19 20. Kwa hiyo na uzoefu wa muda mrefu sana, na kuna baadhi ya watu wanajua nilikuwa nafanya hivyo kwa wakawa wanahitaji niwasaidie kwenye hilo swala. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviangalia humu, lakini kikubwa ni kwamba uagizaji wa bidhaa kutoka nje, especially China, ni kitu rahisi unachoweza kukifanya wewe. Kuna baadhi ya visehemu tu ambavyo unabidi uwe makini, kwa sababu mojawapo uwe makini kwa sababu kuna baadhi ya watu au hawa masupplier ambao huwa tunaenda kuwafuata kwa ajili ya kuagiza hizi bidhaa huwa wana tabia tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine unaweza ukaagiza sample ukaletewa nzuri and then ukaagiza mzigo mkubwa ukaletewa famba. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi uvifuate. Usipovifuata hivyo vitu it's a risky, lakini unaweza ukaishi nayo. Kwa hiyo sample anaweza kukuletea very good product ukasema yes, this is good. Bwana, agiza mzigo mkubwa sasa utaenjoy. Kwa hivyo vitu ili mradi uweze kuviepuka, lazima kuna baadhi ya step lazima uweze kuzifuata ili uweze kuepukana navyo. Kwa hiyo sio Alibaba tu. Alibaba ndio sehemu ambayo tunaweza kusema nini? Yani tuseme ni wholesaler. Hawa ni wauzaji wa vitu vya jumla. Wauzaji hawa wa vitu vya jumla. In short sio hii, in short Alibaba kama Alibaba yenyewe ni kama unaita directory. Kwa mfano kama Tanzania tuna ile kurasa za njano, in short nani ya zamani sana ya directory, kwamba ni sehemu ambayo kampuni zote maarufu au tuseme kampuni zote zinauza hapa. Still kuna sehemu, kuna mitandao mingine, kuna websites zingine zipo ambazo zinafanya kama hii Alibaba ilichofanya, lakini wewe usio na wasiwasi, tutajifunza hii Hii kabisa wewe inakutosha. Alibaba na AliExpress in short ni sehemu hizo mbili ambazo tutajifunza. Maana yake nitakava zote. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia utaenda wapi kuchagua. Kwa hiyo humu nitatoa mifano ambayo ni basic. Nikimaanisha basic nimaanisha mifano ile ya kawaida. Kama utataka kujifunza kiundani zaidi, utaingia kwenye kozi yetu. Kozi yetu itakuwa ada yake ni shilingi 100,000 tu. Maana yake humu utakuwa na kila kitu. Kuanzia utafutaji bidhaa, kuanzia ni sehemu gani uanzie, kuanzia labda tuseme wewe una mtaji wa kiasi gani, unaweza ukaagiza bidhaa gani, bidhaa gani ambayo unaweza kwa nini. Tutaingia mpaka kwenye social media marketing, unaweza aje kutengeneza kurasa zako za mitandao ya kijamii, unawezaje kuziunganisha na kuweza kupost content kila siku kwa ajili ya kuvutia wateja wako. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya mbeleni hivyo vitajifunza zaidi huko kwenye kozi. Kozi hii ya mwanzoni ambayo ni bure, tutajifunza kuhusiana na uagizaji kawaida. Baadaye nitaagiza nguo sitoweka kama nilivyosema. Hiyo na kipengele chake. Najua kuna watu wengi wanapenda mambo ya kuagiza nguo, lakini kuna kipengele chake maalum kitakuwepo kwenye paid course. Kwa hiyo tutaagiza labda ya bidhaa za electronics mara nyingi pamoja na what is it? Kuna jamaa wangu alikuwa anahitaji vitu vya plumbing. Okay. Sana sana nitaagiza bidhaa za kielektronic ili mradi watu waweze kuona kitu gani ninachofanya. Manufacturing, tuseme hizi textile, nguo, vipodozi pamoja na consumer goods tunaweza tukaagiza mumu. Kuna vitu vingine vinaitwa private label, hiyo vitakuwa kwenye kozi ya kulipia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni sehemu nzuri sana. Sawa? Kwa hiyo platform hii uzuri wake ni kwamba tutaingia Alibaba na AliExpress. Kwa hiyo Alibaba ndio kampuni yenyewe mama, na AliExpress ni sehemu ile ya watu wadogo ambao wanauza. Haya ni kwenye alibaba.com tunazungumzia viwanda. Lakini kwenye AliExpress yenyewe tunazungumzia nini? Hawa wauzaji wa rejareja. Ni sawa sana mtaani au ukienda Kariakoo kwa mfano, unakuta kuna yale maduka ya jumla alafu kuna hawa machinga ambao wanashika vitu mkononi. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia utaenda kununua hapo. Utaenda kwenye duka la jumla, utaenda kununua mkononi. Duka la jumla nao linao uwezo wa kukuuzia bei ya yule machinga ambaye ameshika vitu vya mkononi. Sawa? Ehe. Na bei zao zinaweza zikatofautiana kulingana na cotton coat. Wewe mwenyewe utachagua bidhaa gani. Okay. Kwa watu wengi wanatumia hizi sehemu zote mbili na kuna wengi ambao hawajui. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kukurahisishia na kukuelewesha. Okay, kuna hizi hatua za kwanza ambazo unatakiwa utembelee tovuti, tutaonyesha. Utajithibitisha zile taarifa zako kama hapa zinavyoonekana, and then utafungua akaunti yako bla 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 na hivyo vitu vingine. Pia kuna baadhi ya vitu vichache, kwa mfano kutafiti, lazima uchunguze kitu gani ambacho unataka kununua. Utaangalia reviews za ile bidhaa ambayo unataka kununua, ubora, imara yake, bei yake ilivyo, aina gani. Okay, kingine okay, kwa kuna vitu vingi vingi ambavyo tutajifunza. Kwa kwenye utaratibu wa kuagiza bidhaa kutoka in short Alibaba, ni zote kutoka China, nimesema tu Alibaba lakini kutoka China. Manake utaangalia bidhaa yako, utawasiliana na mnunuzi, utapewa ile orodha yako ya vitu gani ambavyo unauza, unaweza tunafanya negotiation nao, baadaye utaenda kuagiza. Kwa katika hizi steps zote, in short steps zipo zaidi ya hizi, utakuja kuziona huko mbeleni. Manake hii sipendi mara nyingi kuitengeneza katika mfumo huu, napenda niwaonyeshe watu jinsi gani ya kunini. Kwa hiyo tutafanya aina mbili. Aina ya kwanza tutatumia laptop kama hii ninavyotengeneza. Aina ya pili tutatumia simu. Kwa hiyo tutaangalia kwa jinsi ya simu na kwa jinsi ya hii. Kwa hiyo mimi system zangu mara nyingi ndo huwa zinakuwa hivyo. Kwa hiyo kama mnavyojua sisi tupo hapa, alafu tunaagiza bidhaa kutoka huku China. China ipo hapa, maeneo haya hapa. Kwa hiyo itapita hii South Korea, hii Japan. Kwa hiyo itatokea hapa, itapita hapo, itakuja mpaka kwetu hapa. Kwa hiyo hizi ndo trading route jinsi zilivyo, lakini hawajaziweka vyote, wameweka tu baadhi hapa kuonyesha. Okay, kwa hiyo kikubwa lazima ujue bei ya hiyo bidhaa. Kwanza lazima ujue unahitaji bidhaa gani. Tutafanya utafiti supplier gani ni wazuri ambao wanaweza kuuza hiyo bidhaa na vitu vingine kama hizo. Kwa jinsi ya kulipia, kuna kadi guys, tunatumia kadi gani? Tunatumia kadi za mitandao ya simu. Mara nyingi usipende kutumia kadi za benki, benki account yako labda unatumia kwa ajili ya labda kupokea mshahara au kupokea malipo ya biashara zako na hivyo vitu vingine tofauti, usipende kutumia. Tumerahisishiwa, kuna M-Pesa card, M-Pesa Visa card, kuna Tigo Pesa card and then kuna Airtel Money. Kwa hiyo zote zinatumika. Japokuwa kuna baadhi ya experience sio nzuri ambayo nimepata kwenye Tigo Pesa, Mastercard au Visa card. Mara nyingi kuna baadhi ya sehemu ninaweza nikaagiza kitu nikakatwa. Yaani unakatwa hela alafu unashangaa ile payment imefail. Kwa hiyo kidogo kwenye Tigo Pesa wanakuwa na changamoto fulani hivi. Kwenye Vodacom walikuwa walipata changamoto kuna kipindi fulani hivi cha nani, lakini walikuja kuirekebisha. Airtel Money nilitumia kuna kipindi mara moja, na hisi kipindi kile nilikuwa kuna kitu fulani niliagiza, lakini nayo haina shida sana. Lakini mara nyingi kwenye hizi za malipo wewe angalia kadi gani ambayo utaitumia. Ila kwa mimi huwa mara nyingi natumia Vodacom M-Pesa. Kwa hiyo maanake ni Vodacom Mastercard. Kwa hiyo utaangalia kama Tigo itakuwa ipo vizuri, that's okay. Kama unatumia Airtel, that's okay. Zote zina nini? Tunachohitaji ni ile kadi na sio hizi M-Pesa au Tigo Pesa. Tunahitaji ile kadi. Kwa hiyo kwenye usafirishaji nao kuna njia mbili kubwa. Kuna njia ya meli pamoja na ndege. Kwa hiyo kama mzigo wako ni mkubwa, mzigo mkubwa na ni mzito, hautakiwi usafirishe kwa ndege, unatakiwa usafirishe kwa meli, kwa sababu uzuri wa meli wao wanaangalia, mara nyingi huwa wanapima kwa kutumia nini? Wanaita cubic meter, ndio meli wanazozitumia, sawa? Ndege huwa wanatumia kilogram. Kwa hiyo sasa ikiwa kilo moja utashangaa chaji yake ni kubwa sana kuliko meli. Lakini kuna baadhi, najua kuna baadhi ya kuna watu ambao wamefanya biashara hizi kwa muda mrefu, kampuni zile kubwa kubwa, mfano kuna kampuni zipo nyingi tu kubwa. Mfano kama Arusha kuna kampuni moja inaitwa Benson. Wao mara nyingi huwa wanatumia njia zote mbili, wanatumia ndege, wanatumia meli. Kwa hiyo ndege mfano kama TV hizi huwa mara nyingi wanaleta na ndege. Hata majokofu na muda mwingine huwa wanaleta na ndege. Vile vitu electronics ambazo wanaona vile sensitive huwa wanatumia ndege. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia njia gani, lakini kwa wewe mfanyabiashara wa kawaida au kama wewe mtu wa kawaida unahitaji kwa kuigiza hivyo. Kwa Alibaba itakuwa tofauti kidogo, kwa AliExpress itakuwa tofauti kidogo. Uzuri AliExpress shipping unalipia, hauna haja ya kufanya negotiation na supplier. Lakini kwenye Alibaba lazima ujue unalipia kwa kutumia na nini. Na ma supplier nao kuna ma supplier wengine ni wazuri kwenye meli na wengine ni wazuri kwenye ndege. Kwa hiyo nani traveling agents sio supplier. Wazuri kwa meli kwa hiyo kwenye Alibaba tofauti utakuwa kidogo. Tutaenda kwenye soko letu au tutaenda kwenye directory ambayo ni Alibaba, ama ile sehemu ambayo soko lile in short la ama supplier. Tukifika pale tutaonana na supplier and then tutafanya negotiation naye, yani tutaongea naye kuhusiana na hiyo bidhaa na bei yake aliyoweka. Tukishanunua bidhaa yetu hatutakii tumwambie yeye atusafirishie, kwa sababu atatusafirishia kwa njia kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kufanya, inabidi tuchukue ile bidhaa yetu tuliyokuwa nayo, tumtumie nani? Tumtumie traveling agency. Yani maana yake ni mtu ambaye ni hawa agency ambao wanatumika kwa ajili ya kutuletea sisi bidhaa. Sawa? Ya, wapo wengi sana, nitakuja kuwatajia wengine ambao wapo mbele, lakini maarufu maarufu tunawajua. Kwa hiyo ndiko kitu. Okay. Kwa hiyo uwezekano, kuna changamoto, yes, changamoto zipo kama tunavyojua, sehemu yote haiwezi kukosa changamoto, na changamoto ni sehemu ya biashara na sehemu ya maisha. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uangalie kitu gani ambacho ni kizuri kwako, kitu gani ambacho ni kizuri kwako na kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia ili mradi usiweze kupata changamoto hizi ambazo zinaweza kujitokeza baadaye. Kwa mfano kuna upoteaji wa mizigo, muda mwingine mzigo kuchelewa. Kingine kuna scamming. Yes, upoteaji wa mizigo tunaonaga hata video zile kwenye bahari, meli inapigwa na mawimbi, mizigo ile inapotea. Kwa kuna hatua zake. Kwa mfano kama mzigo wako hujapata wa kufuata, unaweza kufanyiwa nini. Wengine huwa wanakatia insurance mizigo yao, kwa sababu sometimes mambo ya bahari na nini yanatokea, hata ndege muda mwingine zinapata ajali. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima tutakuja kuangalia huku kwenye kozi yetu. Kwa hiyo kingine, kuna baadhi ya sehemu tutakuja kuzionyesha. Kwa mfano 1688. Hizi sehemu huwa tunaenda kununua bidhaa, lakini kitu kinachotokea ni kwamba unakuta labda lugha na lugha gonga. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi gani ya kuweza Wasiliana na supplier wako kwa lugha rahisi. Kama wewe hata hujui Kiingereza, mtu mwingine anaweza kama, "Ah bwana, mimi Kiingereza sijui, kwa hiyo siwezi kuongea nao." Wachina wengi hawajui Kiingereza, lakini wao wanatumia baadhi ya tools, baadhi ya vitu ambavyo vinatafsiri lugha yao kwenda kwenye Kiingereza and then mna nani. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutumia tool, kitu fulani hivyo, kifaa ambacho kitakutafsiria kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza and then utapaste pale, maisha yanaenda. Kingine nitatengeneza hiki kitu kinaitwa nini, template ambayo inaonyesha maswali na tunaweza kusema maswali na majibu. Okay, maswali ambayo unatakiwa umuulize supplier wako, yule au kile kiwanda ambacho kinakuuzia wewe hiyo bidhaa. Unamuuliza maswali kama matano au 10, sio mengi sana, ambayo haya maswali nitaandaa maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo utakuwa unamuuliza maswali, yeye atajibu kulingana na hayo maswali ambayo nimekuandalia, na nitayaweka kwenye link, mtakuja kuyaona wote, mtakuja kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni zoezi ambalo ni zuri sana, na hivyo vitu vingine vyote tutakuja kuviona. Okay. Kwa hiyo kwenye hitimisho, kikubwa ni uangalie utafiti wa soko, kuna mawasiliano, mikataba ipo, lakini sometimes Wachina hawaangalii sana mikataba, ni kama sisi wa Bongo, sawa? And then kuna baadhi ya vitu visaidizi ambavyo kwa mfano hata mimi nitakuwepo kusaidia jinsi gani unaweza uka navigate, tunaweza kusema navigate kwenye hizi sehemu, kwa sababu watu wengi ni sehemu mpya kwao. Kwa hiyo ili mradi uweze kufanya vizuri, inabidi tutoe msaada kama huu. Kwa hiyo tutaanza na AliExpress and then tutakuja kwenye Alibaba. Baada ya hapo tuta wrap up. Wale watakaohitaji jinsi ya kuandaa na vitu vingine, hiyo itakuwa ni mwisho kabisa. Have a nice day guys, thank you. Karibuni sana kwenye kozi yetu ya uagizaji bidhaa kutoka China.